Ni kweli mama, changamoto tu labda kwa muda mwingine nakuaga niko shambani kule kidogo.
Okay, sawa. Basi sawa, mimi nimeshafika hapa mazingira ya stendi. Nachukua bodaboda nakuja na kukuta hapo nani mazingira ya shambani.
Haina shida. Karibu sana.
Ah,
Ah.
ah, baba.
Ah.
Haya.
Sasa mmeona?
Hapo sawa. Sasa ulipopokea na sisi tumesikia umepungukiwa na nini hapa? Si ndio tumejua kwamba huyo anapiga simu nani na anataka nini na anakuja kwako kwa sababu gani.
Shida ni kwamba mama mnakuwa yani mnaweka mgomo ambao hauna hata maana yoyote. Na mama ndakwenda kwa mama si mkuto mke wangu si unajua hili swala lakini.
Ndiyo, sasa mimi nilijua kama madam ndo anapiga.
Mama.
Sasa ungepokea huko kwa nyumbani mngefika hadi hapa? Hmm? Si ungepokea tu kwa mkaongea mkamaliza, msingepoteza muda kuja hapa. Muda huu mliotumia kuja hapa mngeufanyia mambo mengine. Acha kumtia wasiwasi mke wako bwana.
Mume wangu. Basi naomba unisamehe.
Wewe sasa umeshalizika. Wewe kunileta kwa mama hapa umeshalizika tayari. Huyu madamu anakuja. Unajua mwenye maisha tunayoishi. Mama. Ngoja nikaandae mazingira kumpokea mgeni anayekuja.
Basi.
Sawa, sasa naomba mwanangu yaishie hapa mle hivyo ilivyoisha hapa salama, yaishie hivi hivi. Sio tena mnaenda nyumbani kesho asubuhi mkeo anakuja hapa. Kumetokea 1 2 3, sitaki kusikia hicho kitu mwanangu.
Sawa.
Mradi ushamlizisha, moyo wake umeshalizika kwamba mume wake yuko 1 2 3 hivyo mwanangu, sawa?
Sawa mama, haina shida.
Haya, nendeni na amani mwana.
Unabaki tunaenda.
Ah, mimi naenda.
Baba udeke hapo.
Mapacha.
Salimie Sawela akirudi.
Mnanikumbusha mbali. Haya wanangu.
Haya, mwambie Isha nakusalimia.
Haya.
Ah, mama. Sisi tulikuwepo.
Haya, karibuni.
Ah.
Mimi nijilaze hapa maana kiuno chote kinaniuma leo.
Pole sana safari mama.
Ah, asante, napo huku mbali kumebadilika.
Ya, kumebadilika sana.
Ah.
Karibu kibanda chako hiki kama unavyokiona, uliniambia nikutunzie tunzie kidogo. Nikaamua nijiongeze nikupandie maua maua hayo.
Hayo hapa pendeza. Itakuwa na unapenda maua eti. Ulijuaje kama mimi napenda?
Ah, sasa unajua mapenzi na vile yanaleta hali ya hewa nzuri kidogo ya hewa.
Eti. Ah.
Karibu sana.
Naona jirani yetu kule kanani kama amejenga.
Ah, sasa hivi watu wanajenga.
Ah.
Wanajenga sana.
Kumependeza.
Sana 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 sana. Na vile vile yani kwa tuchanganyikeni kidogo, mtakuta mwingine anaamua leo shamba liache, aeke tu uwanja kabisa, ajenge kabisa. Sawa, kuna mwingine anakuja analima. Basi.
Hivyo siku Mwenyezi Mungu atasaidia, majumba atakuwa karibu karibu. Sasa ule mzigo ulionipokea huko ndani na ni kifurushi chako cha kusogeza siku mbili tatu.
Ndio. Ah. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ubarikiwe.
Ay,
Ubarikiwe. Mimi bwana natamani kuzungushe zungushe kidogo, lakini naona kwanza kidogo pumzishe kidogo.
pumzika, imechoka hata baadaye.
Ah, baada tupo unafikiri ukilala huko, ukilala umelala sababu upepo unavyoingia na huu mwili wako kidogo. Ukilala unashangaa kesho umeamka.
Kweli.
Kwa hiyo kuzungusha kidogo maeneo mashambani kule, fanya zoezi la kesho.
Sawa.
Na itakuwa vizuri zaidi. Ama unasemaje?
Ni sawa.
Haya maua ni yale ile mbegu ambayo unipaga siku ile.
Okay.
Ndio sasa umekuwa rangi yake na hii kama unavyoona inapendeza zaidi. Naona unaliangalia sana.
Mahali imependeza siku nyingi hadi nishalisahau.
Madam Mayole. Ila boda boda haja kuzungusha.
Nimechoka sana, ngoja niende. Ngoja nikapumzike.
Sawa, mimi sina usemi. Tangu kuleta kidogo upumzishe mwili wako lakini kama.
Pole sana.
Leo nimechoka.
Lazima.
Nimekuwa kama nimebeba dunia.
Pole sana. Sisi tushazoea wenyewe, kwa basi tukisikia kelele za ndege ndege kidogo, unajua kushakucha tayari. Kwenu kule siku na nini? Ukisikia jogoo amewika siku ndege.
Sasa mimi hapa Tambe,
Ndio bosi wangu.
plani zangu mimi niuze eneo lote hili, yani niuze huku, niuze kule, yani na huku juu nikafanya mambo yangu mjini. Na plani yani nifungue biashara kubwa. Yani niwe na biashara, niwe maarufu zaidi ya hapa nilipo. Ndio.
Wazo lako sio baya. Kwa hiyo upauze kote huko.
Yani niuze kote, manake kila nikifikiria cha kufanya sikioni, bora tu nipauze kote nikafanya mambo yangu mjini. Ndio wazo langu mimi, nimewaza hivyo kwa sababu bwana, ni kukaa huku mimi siwezi.
Sasa hapo wazo sio baya sana kwa kuuza,
Lakini nini,
lakini kama shamba la kule pembezoni na mto lile, sababu maji yanajaa sana, unaweza kupata changamoto kidogo na mteja utakayemleta huko. Yaani uuze kidogo kidogo kama unataka kuuza, sababu siwezi nikwambia usiuze. Uza, lakini kwa kule shamba la bondeni lile kidogo uliacha, maji ikijaa kuna changamoto kubwa sana.
kuuza kidogo kidogo haiwezekani, kwa sababu nikiuza kidogo kidogo na hela itakuwa ndogo ndogo. Yaani mimi plani yangu niuze yani kwa pamoja, nipate hela ya pamoja nikafanya kitu kikubwa. Au Tambe ulikuwa unasemaje?
Mimi sina cha kupinga bosi wangu. Kwa kuwa tayari umeshatoa hayo maamuzi, sio mbaya, lakini jaribu kufikiria kwanza uangalie kitu gani ambacho kingine unataka kufanya. Sawa bosi wangu eh? Vitu vingi sana vya kufanya. Yaani vipo. Unaweza kufanya vitu vingi.
Sasa mimi naona kama nimechoka. Yaani leo nimefanya kama kazi kama nimebeba dunia. Nimechoka hatari. Unaenda ni huku ni huku kwanza.
Bado hujasema bosi wangu. Uko sahihi, njia ni hii. Hapa tunanyoosha tu. Uko sahihi.
Mbona umeniamsha mapema saa hizi? Saa hizi ndio kama saa 12 nahisi. Na sidhani kama saa 12 saa hizi ishafika.
Ni kweli mapema mke wangu. Jua kichwa kishakuwa na mawazo, usingizi tena hakuna.
Una mawazo gani mume wangu?
Kuna swala kidogo naona kama haliko sawa. Yanahitaji tushauriane kidogo. Tunafahamu fika kwamba hapa tunapokaa sio kwetu.
Nalijua mume wangu.
Sasa yule mama shamba ambaye mwenye haya maeneo yote haya na hapa tulipokuwepo alinishtua kidogo na taarifa ambayo kiukweli haikuwa sawa, japokuwa kwa muda ule nikamuitikia kwa sababu mtu chake.
Mbona unaniweka njia panda? Amefanyaje tena? Anaumwa?
Hapana. In short anahitaji kupauza haya maeneo yote. Auze ama la sivyo alinipa option ya pili, kuna mradi ataka uanzishe. Sasa nafikiria wapi tutakapokwenda mimi na wewe.
We mume wangu wewe. Kwa hiyo wewe umemwambia nini?
Nimwambie nini sasa? Mtu kwake nimeamua kumpa go ahead tu bwana mama. Afanye anachotaka.
Yaani umekosea mume wangu na umeshindwa hata kujiongeza. Sasa wewe umesema umempa go ahead, unafikiri hapa akiuza, eh? Sisi tutaenda kukaa wapi? Unataka tena mimi nikakae nyumbani? Ah, mimi sitaki bwana. Ongea naye binadamu.
Nikwambie kitu mke wangu. Najua haya maisha wanaoonekana sana ni wale ambao wenye nacho. Sisi wenzangu na mimi ambao tunawaza maisha, inabidi tukubaliane na kila hali. Nitajaribu kwenda kuongea naye nimsikilize, kwa sababu na mimi pia